Jambo jambo, binti na wana za Mungu, tunashukuru tena kwa neema ya leo. Tumepata kibali mbele zenu na mbele za Mungu kuja tena kwa neno fulani ambalo ni swali. Ni kama maswali mawili. Tunataka kuuliza maswali mawili, na hivyo maswali haya ni kwa sababu yanaleta tatizo sana katika imani, hasa imani ya Kikristo, na maswali haya yanalenga msingi mkubwa katika imani. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo tumepata nafasi tena, kwa muda mwingi tuko kimya, na leo tumepata fursa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Na kabla tujauliza swali na kuendelea na swali ambalo swali hilo ndiyo somo letu tulilonalo, ngoja na tualike uwepo wa Mungu. Mtakatifu Yesu, tunakushukuru maana tumepata tena kibali mbele zako. Nena nasi, hacha Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi. Nina imani Bwana utatufundisha na utatuelezea yale ambayo umekusudia sisi siku ya leo. Tunaomba yote katika jina la Yesu Kristo, ndiyo Bwana mwombezi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunataka kuzungumzia swali ambalo au maswali kama mawili ambayo inasema, je, Yesu ni Mungu au Yesu ni mwana wa Mungu? Waweza ukachagua ni Mungu ndio au ni mwana wa Mungu ndio. Yaani au nasema si Mungu au si mwana wa Mungu. Lakini hili ni swali ambalo lazima tujiulize sisi kama Wakristo. Imani yetu tunajiita Wakristo kwa sababu yake Yesu Kristo, mwanaume mmoja aliyewahi kuishi Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo tunauliza na tunaulizana, hivi ni Mungu? Ni Mungu? Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu tu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hoja hizi ni hoja za msingi ambazo zina mashiko sana. Ndiposa watu wanaleta habari za Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini tukiangalia katika maandiko matakatifu yetwayo Biblia, Mwanzo mpaka Ufunuo, hayo maneno inakuwa yameongezwa, maana yapo kwenye Biblia. Mungu Baba ipo, Mungu Mwana haijawahi kuwepo, na Mungu Roho haijawahi kuwepo. Ila kuna sehemu inasema mwana wa Mungu na kuna sehemu inasema Roho wa Mungu au Roho ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa hayo maneno yametoka wapi? Na wasomi wa Biblia wanatuambia Methali sura ile ya 30 mstari wa 6, usiongeze maneno kati ya neno lake, asije akakulaumu akakuona wewe ni mwongo. Wanaosema habari za Utatu Mtakatifu wanaongeza maneno kati ya neno la Mungu, na hivyo Mungu anawalaumu kwa sababu wanaongeza. Bwana asifiwe sana. Sasa tuulizane swali hili. Je, Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu? Ngoja tutaanza na andiko letu ambalo litakuwa kwenye kitabu cha Yohane, kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu. Ile sura yake ni ya 10. Nitasoma aya kuanzia ile ya 29. Inasema hivi: Baba yangu ambaye ndiye aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna awezaye kuwatoa mikononi mwake Baba. Mimi na Baba tu moja. 31. Basi Wayahudi wakachukua mawe ili wamtupie. Yesu akawaambia, nimewaonyesheni kazi nyingi kutoka kwa Baba. Ni ipi kati ya hizo inayofanya mnipige mawe? 33. Wayahudi wakajibu, hatukupigi mawe kwa ajili ya kazi njema, ila kwa sababu ya kukufuru Mungu. Wewe ni binadamu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Wayahudi walijua aliposema mimi na Baba tu moja, Yesu alijiita Mungu. Amen. Yesu alijiita Mungu. Ndio maana anasema umeponya viwete, tunajua umefanya hizo zote kazi njema, tunaelewa. Na kwa kazi yoyote njema uliyoifanya hatukupigi mawe, lakini wewe ni mwanadamu. Biblia nyingine huenda Kiswahili chako inasema wewe uliye mwanadamu wajifanya kuwa umungu. Kwa hiyo kwa kazi hiyo ya kujifanya kuwa mwana wa Mungu au kuwa na baba yake ni mtu mmoja, Ikaonekana kwamba yeye amekuwa amejifanya kama Mungu. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo hapo tunapata kwanza picha fulani ya je, Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo Wayahudi walielewa kwamba mwana wa Mungu lazima awe Mungu, na Yesu tayari ameshakujiita mwenyewe kwamba mwana wa Mungu, ameshajiita hivyo. Ukisoma ukisoma kitabu hiki cha Yohana ile sura yake ya 14, ukianza pale unasikia anasema kwamba anakwenda nyumbani kwa Baba. Mmemwamini Mungu, mniamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo nisingaliwaambia. Anaongea habari za yeye kuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Na hii ni kwamba Wakristo wote tunaamini Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, na maandiko ni mengi katika Biblia ambayo inaonyesha Yesu mwenyewe anajiita kuwa ni mwana wa Mungu. Ila mchanganyo, na ndiyo maana swali hii ilikuja, ni pale kumjua Yesu kuwa Mungu. Hiyo ndiyo shida pekee ambao Wakristo wengi tukiulizana na tukiulizwa mbele ya watu kama Waislamu, tuonyeshe jinsi Yesu alivyo Mungu kupitia Biblia hii. Hii inatushinda. Mara tunakimbia kwenye Utatu Mtakatifu. Alisema wabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakimbia huko kwa sababu tunashindwa kuonyesha Yesu alivyo Mungu. Lakini Biblia tukiambiwa tuonyeshe Yesu alivyo mwana wa Mungu na anapojiita mwana wa Mungu, tunazo aya nyingi mno ambazo Yesu mwenyewe kwa mdomo wake ajiita kwamba ni mwana wa Mungu. Amesema mbele ya Wayahudi, mimi na Baba tu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Wayahudi wakaelewa nini anachokimaanisha. Aliwaambia wanafunzi, msifadhaike mioyoni mwenu, mmemwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo ningaliwaambia. Kwa hiyo Yesu anaonyesha sana sana kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa tuzame sana katika uungu wa Yesu. Je, Yesu hivi ni Mungu au ni mwana wa Mungu tu? Hivi Yesu ni Mungu? Hivi Yesu ni Mungu katika maandiko matakatifu? Kwanza, andiko la kwanza ambalo ninataka ninukuu, ukipata nafasi usome kwenye Biblia yako, ni Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 44 mstari wa 8. Mungu asema, wala sifa zangu sitampa mtu mwingine. Yeye ni Mungu mwenye wivu sana. Anasema kwenye Isaya, anamwambia Isaya, waambie wanadamu, sifa zangu mimi Mungu simpi mtu mwingine, ni zake peke yake. Na maandiko ni mengi sana kwamba Mungu ni mmoja. Haleluya! Mungu ni mmoja, hawajawahi kuwa miungu wawili mbinguni, ni mmoja tu. Lakini changamoto inakuja, kama Mungu ni mmoja, je, Yesu ni Mungu? Na kama Yesu ni Mungu, swali la uzushi nikuulize Mkristo ambaye umekwisha kujibu ndiyo Yesu ni Mungu, nikuulize, kipindi Yesu yuko msalabani, anasema kwa lugha ile ya kwao kule Galilaya, lugha ambayo ni Aramaic, akasema El El lama sabachthani. Anaposema Eloi Eloi lama sabachthani, kama unavyozoea kuiita, anamaanisha Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sasa kama yeye ni Mungu, aliachwa na Mungu nani? Na alikuwa anamwambia Mungu yupi? Maana Mungu ni mmoja, si miungu wawili. Sasa Yesu anaposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, alikuwa ni Mungu nani na yeye alikuwa ni nani kipindi hicho? Haleluya! Hiyo ndiyo maswali ambayo Waislamu huuliza sana, na wakati unakuta unashindwa cha kujibu. Anaposema, anamwambia Maria Magdalena kwamba usinishike, sijapaa kwenda kwa Baba. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohane, anasema huyo Baba yangu ambaye ni Baba yenu, Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Sasa Mungu wake pale anaposema Mungu ni wake pia na Mungu ni mmoja, yeye naye anakuwa nani? Bwana asifiwe sana. Na pale anaposema kwamba Baba, mmemwamini Mungu, mniaminini na mimi, nyumbani mwa Baba mna makao mengi. Huyo Baba ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sasa kama Mungu nyumbani kwake kuna makao mengi, Yesu anakuwa ni nani? Mungu ni mmoja.
Kwa hiyo Yesu ni nani? Ndio maana wanazama wakishindwa kuonyesha Mungu alivyo mmoja na Yesu kuwa Mungu katika huyo mmoja, anasema nafsi nyingine katika Utatu Mtakatifu. Hakuna. Haleluya. Mungu ni mmoja. Je, Yesu ni Mungu katika huyo Mungu mmoja? Au Yesu ni nafsi ya Mungu katika ule uungu takatifu wa Utatu Mtakatifu? Jibu ni kwamba Yesu ni Mungu. Sasa ni Mungu kiaje? Hiyo ndio nataka twende polepole na Roho Mtakatifu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo ukiangalia hata kwenye kitabu cha Ufunuo ambao tumezoea kusema Ufunuo wa Yohane, lakini inaandikwa hivi, Ufunuo sura ile ya kwanza na aya ya kwanza inasema, huu ni ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awafunulie watumishi wake, naye akaupitisha kwa mkono wa malaika kwenda kwa Yohane. Haleluya. Kwa hiyo ni ufunuo wa Yesu aliyopewa na Mungu. Kama Mungu ni mmoja, Yesu alifunuliwa jambo na Mungu. Sasa je, Yesu ni Mungu? Na kama ni Mungu, kwa nini mpaka afunuliwe? Ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Marko sura ya 13, kama sijakosea aya ile ya 31, Yesu anasema kwa habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika mbinguni, hata mwana, ila Baba peke yake. Kwa hiyo hata ye mwenyewe anasema mwana ajui siku ya siku ambayo ni siku ya parapanda, ila ni Baba peke yake. Kwa hiyo inafika kipindi unachanganyikiwa, huyu Yesu anakuwaje Mungu ili ajue jambo mpaka afunuliwe na Mungu? Yeye mwenyewe ajui siku ya hukumu, anakuwaje Mungu? Ni ufunuo wa Mungu wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu. Haleluya. Na kuna manabii wanafunuliwa jambo na Mungu. Kwa hiyo inafika kipindi stage ambayo tunashindwa kuelewa uungu wa Yesu Kristo. Na ikifiki hapo ndo maana unasikia watu wanaanza kusema mambo ya Utatu Mtakatifu. Lakini ngoja twende kwenye maandiko haya ambayo nilitaka twende, baada ya kukuchanganya, ya kukupatia maswali ya kukosa majibu na kutaka maana kuna watu mpaka sasa wanakuwa mimi najua ninaweza nikasema Yesu ni Mungu. Useme kwa maandiko yaliyopo Biblia, kwenye Biblia. Usije ukatusomea unajua amesema hapa uwabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sio kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho. Hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kuna Mungu Baba, hakuna Mungu Mwana. Haleluya. Sasa tunapataje Yesu kuwa Mungu? Ngoja twende haraka haraka kwenye kitabu cha Isaya na tuanzie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Isaya sura ile ni ya 55, nitasoma aya yake ya 10 na 11. Biblia inasema hivi: kama vile mvua na theluji ishukavyo kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi, ikaifanya ichipuke mimea, ikakua, ikampatia mpanzi mbegu na kuwapa watu chakula. 11. Vivyo hivyo na neno langu mimi halitanirudia bila mafanikio, bali litatekeleza matakwa yangu, litafanikiwa lengo nililoliwekea. Bwana asifiwe sana. Hizi ni habari ambazo Mungu anaongea kuhusu neno. Najua huenda kwenye Biblia zingine Kiswahili au tafsiri nyingine nasema litafanikiwa, nitalituma neno, litafanya kama ni vile nilivyolituma, litafanikiwa kwa lengo lile nililolituma. Kwa hiyo kuanzia mwanzo katika Isaya, Biblia inaonyesha jinsi gani ambavyo Mungu analituma neno. Haleluya. Ndio maana unakuta manabii wanasema asema Bwana wa majeshi, kwa sababu neno lilitumwa ndani ya nabii liongee kama Mungu alivyokusudia. Sasa hili neno ambalo kumbe Mungu ulituma kuanzia mwanzo, sasa analitumaje? Na neno ni nini au ni nani? Haleluya. Kwa sababu ukisoma kwenye Waibrania ile sura yake ya 4 na mstari wa 12 anasema neno li hai tena lina nguvu. Sasa hili neno lililo hai Huyu neno ni nini? Neno liko hai, yani linaishi. Neno linaishi, lakini si la kwangu, la Mungu. Haleluya. Neno li hai, hapana la kwako, la Mungu. Linaishi. Na hilo neno Mungu ulituma, na hilo neno linafanikiwa kwa yale Mungu aliyoyakusudia, yale Mungu aliyoyapanga. Ujue tunataka tujue, je, Yesu ni Mungu? Haleluya. Na hivyo najua baadhi ya watu mmekwisha kujua wapi ninaelekea. Haya maandiko yako kwenye Biblia, lakini inafika kipindi tunashindwa kuelewa, tunashindwa kuona, kwa sababu ukisoma kitabu kile cha Luka, mstari Luka ile 44 na Luka 24 na 44, anasema kwamba akawafunulia, akawafungua akili zao wapate kuelewa maandiko. Kwa hiyo inabidi mpaka akili yako ifunuliwe, maandiko yafunuliwe kwako. Unaweza ukasoma Biblia, ninaweza nikasoma Biblia, nikaenda mpaka shule ya Biblia, theolojia, lakini ikafika kipindi sijapata mafunuo ya andiko. Mimi nitakuwa tu na ujuzi wa elimu, lakini sitakuwa na roho katika elimu. Ndio maana Paulo alipopokea nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu akahesabu yote kuwa mavi, akajua neema ndiyo inayookoa. Kwa hiyo nini ninachotaka kumaanisha? Mafunuo ya kujua namna Mungu anavyolituma neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kujua kwamba Mungu ulituma neno, ngoja tuangalie sehemu gani ambapo mara ya kwanza, wakati wa kwanza Mungu kulituma neno lake ilikuwa wapi na ilianza wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Yohane sura ile ya kwanza na aya ya kwanza inasema, hapo mwanzo neno alikuwako, naye neno alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa neno, neno, huyo neno alikuwa na Mungu. Sasa huyu neno ambaye yeye na Mungu, kwa hiyo ni wawili hapa, kuna neno na kuna Mungu. Huyu neno aliyekuwa na Mungu, yeye ule neno ndiye Mungu mwenyewe. Sasa hapa ndipo inafika wanatheolojia wanatuambia hapo, hiyo neno ni nafsi moja ya Mungu na huyo Mungu mwingine ni nafsi nyingine ya Mungu, lakini Biblia haijasema hivyo. Ndio maana wanakwenda anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo walikaa chini, neno hapa wako kwenye kiti, na Biblia inaonyesha kwamba huko mbinguni kuna kiti cha enzi na pameketi mmoja. Kiti ni kimoja, wameketi mtu mmoja. Kwa hiyo wanakuja kutuambia kipindi Mungu anaumba, neno alikaa, Mungu ambaye ni Baba akakaa, neno Kristo, Mungu Baba akakaa na Mungu Roho akakaa, ndo akaanza na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Wakati mwingine tunaichora kama movie kwenye akili zetu, tunaona jinsi hicho kikao kilifanyika, lakini tufuate neno linasemaje. Neno nasema hapo mwanzo palikuwa neno, huyo neno alikuwa na Mungu, kisha huyu neno ndio alikuwa Mungu mwenyewe. Ikawaje? Mbili inasema tangu mwanzo neno alikuwa na Mungu. Tatu inasema kwa njia yake vitu vyote viliumbwa, hakuna hata kiumbe kimoja kilichoumbwa pasipo yeye. Hii ndiyo mara ya kwanza neno ambaye alikuwa na Mungu, huyo neno akawa Mungu. Mara ya kwanza Mungu kuondoa neno ndani yake, kusema naumba kitu fulani na tufanye hivi. Maana anapoumba, Biblia inasema Bwana Mungu akasema, halitumia neno, na iwe nuru, nuru ikawa. Kwa hiyo mara ya kwanza Mungu kuagiza neno lifanikishe anachokitaka ni kwenye uumbaji.
Mungu ana uwezo wa kuondoa neno lake, akalituma likatoka, likafanya anachokusudia. Ndio maana ikifika kwa habari ya ukombozi, ukisoma kwenye Biblia ile sura ya 13 kwenye kitabu cha Ufunuo inasema, Ufunuo 13 aya ya 8, kwamba na mwana kondoo aliyechinjwa toka misingi ya dunia haijakuwapo. Kwa hiyo Mungu alikusudia kumwokoa mwanadamu hata kabla dunia haijaumbwa. Mwana-kondoo alichinjwa toka misingi ya dunia haijakuwapo. Kwa hiyo Mungu alikusudia, ipo siku nitaondoa neno langu na kulivika mwili ili lifanye mapenzi yangu, halitanirudia bure, litatimiza mapenzi yake na kufanya alichokisema. Kwa hiyo Mungu alikuwa amekwisha kusema mwana-kondoo anachinjwa toka misingi ya dunia haijakuwepo. Alikuwa amekwisha kuandaa. Ndio maana akamwambia yule mwanamke kwamba kupitia uzao wako atatoka mtu kwenye uzao wako mwanamke, hatamponda joka kichwa. Anatabiri kwamba kupitia Maria pasipo Yusufu hatatoka mzaliwa atakayesema kwamba imekwisha. Na huko ni mwanzo sana, maana Mungu alikuwa amekwisha kuipanga yote hiyo. Haleluya. Mara ya kwanza Mungu kuagiza neno lifanikishe alichokitaka ni kwenye uumbaji. Ndio maana mwandishi ambaye anaongozwa katika Roho anasema hapo mwanzo neno alikuwapo. Huyo neno kipindi alikuwapo halikuwa na Mungu, kwa sababu alikuwa ni ndani ya Mungu. Ndio maana Yesu mara nyingi anasema mimi ndani ya Baba, Baba ndani yangu. Huyo neno alikuwa ni ndani ya Mungu. Huyo neno alikuwa ndiye Mungu. Kwa sababu gani? Neno li ndani yangu mimi ninayoongea hapa, nikiliondoa neno la kwangu si kama la Mungu. Neno la Mungu si kama la kwako, linafanikisha alichokitaka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nataka ujue kwamba mara ya kwanza Mungu kulituma neno lake, alianza kulituma liumbe. Akasema na iwe nuru, akasema na iwe hivi, akachukua maji akatenganisha maji ya juu na ya chini. Lakini unasikia Roho wa Mungu alikuwa kwenye vilindi vya maji. Sasa hapo inafika, ndio maana hapa kwa nini nimesema hivi? Kuna hoja zile za kusema Utatu Mtakatifu. Roho wa Mungu alikuwa kwenye vilindi vya maji. Mungu anaomba. Ngoja nikwambie, neno la Mungu lilikuwa hapo duniani na Mungu alikuwa mbinguni. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kufanya chochote anachokitaka muda wowote. Haimfanyi Mungu kuwa wa Mungu wengi, bado ni mmoja. Haimfanyi Mungu kuwa na nafsi nyingi, yeye ni mmoja tu na nafsi yake moja kama alivyo mmoja. Lakini ikifika kwa uumbaji, anaumba na nguvu zake na neno lake. Maana katika yote tunayaona Mungu aliyoyaumba, inahakikisha Mungu ni mwenye nguvu. Kwa hiyo kama kila kitu cha Mungu ni nafsi, hata nguvu ya Mungu itakuwa nafsi. Anasema kiti mbingu ni kiti changu cha kukalia, na dunia sehemu yangu ya kuwekea miguu, itakuwa miguu yake ni nafsi. Mungu anasema mkono wangu si mfupi kwa kuwabariki. Itafika kipindi mkono wake nao utakuwa nafsi. Maana kila kitu cha Mungu inakuwa nafsi ya Mungu. Na ujue Mungu anapoumba haliumba kupitia mkono wake. Maana nasema akachukua akafinyanga mwanadamu kwa matope, akafinyanga. Ukisoma ile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 na aya ya 7, inasema alifinyanga mwanadamu, akapuliza pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi yake. Kama na mikono ilitumia kuumba, itafika kipindi mikono nayo itakuwa Mungu au nafsi ya Mungu. Lakini sasa tutakuwa na nafsi ngapi za Mungu? Kama tu tunachagua Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, bado na mikono nayo ilifinyanga mwanadamu. Ukweli ni kwamba Mungu alilituma neno lifanikishe mapenzi yake, lifanye kadiri na kile alichokusudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale tunaposema alilia Eloi Eloi lama sabakta, Mungu wangu mbona umeniacha?
Inapokuwa anasema kwamba ile kitabu cha Marko anaonyesha jinsi gani ambavyo mwana hajui lolote. Nimekuambia kwamba ujue ingefika kipindi mwana wa Mungu anajua siku ya hukumu, anajua siku ambayo dunia itaisha. Na wakati Biblia inasema hukumu ya Mungu haichunguziki, Bwana Mungu ndiye atakayehukumu. Ingejua mwana wa Mungu anajua, na wewe na mimi tungejua, maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Inabidi na sisi tunajua. Lakini Yesu alitaka kumaanisha nini? Kusema kwamba mwana hajui, anataka kumaanisha kwamba ninyi mtakuwa watoto, hamtajua siku gani narudi, lakini kwa sababu narudi kwa Baba, nitakuwa neno la Baba, nitakuwa ndani ya Baba, nitakuwa mimi kama Baba, nitakuwa najua hiyo siku. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema kwa habari hile na saa ile haitakiwi ninyi kujua. Ukisoma vizuri kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 24, anaongea habari za siku na kuja kwake. Anasema si lazima sisi tujue, sio lazima sisi tuinue macho yetu juu na tuangalie saa ya ukombozi imekuja. Sasa kitu gani ambacho kinaonyesha kwamba Yesu kuwa ni Mungu? Yesu inafika siku moja mwezi wa 6, Maria, mtu mmoja anamtokea ambaye ni Gabrieli, anamwambia salamu kwako Maria. Ukisoma Luka ile sura yake ya kwanza, anaongea pale habari za salamu, ukianza sura mstari ule wa 26 kama sijakosea, anaonyesha jinsi gani ambavyo malaika anaonyesha kwamba Maria atazaa mtoto wa kiume na huyo mtoto atamwita jina lake Yesu. Kwa hiyo Yesu anaanzia kuzaliwa kwa Maria na anaishia kufa na kufufuka. Anapopaa mbinguni anaitwa, ndipo unasikia kwamba kitabu cha Yohana akamjia yule Tomaso akamwambia, nishike mikono yangu, weka mkono wako kwenye ubavu wangu, uamini sasa kama ni mimi. Aliposhika akainama akasema, Bwana wangu na Mungu wangu, akaanza kumwabudu. Na alipopaa mbinguni, Biblia inaonyesha kwamba wanafunzi wake wakamwabudu. Kwa nini? Hapo anabadilika, si tena yule mwana wa Maria, anakuwa sasa ni Mungu, anastahili heshima yake, anastahili kuabudiwa. Maana inaonyesha kwamba ili awe Yesu ni kuanzia alipozaliwa mpaka pale alipomaliza kazi yake. Maria anaambiwa vizuri sana na yule malaika, anasema utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Kwa hiyo Yesu lengo ilikuwa kuniokoa mimi na wewe. Yesu lengo ilikuwa kututoa kwenye dhambi zetu, lakini anaporudi mbinguni anarudi kuwa neno. Kwa hiyo unaposema Yesu ni Mungu, unamzungumzia Yesu nani? Aliyezaliwa na Maria au neno mwenyewe? Kama ni neno mwenyewe, huyo ni Mungu. Kama aliyezaliwa na Maria, huyo ni mkombozi ambaye malaika anasema hatawaokoa watu na dhambi zao. Huyo ndiyo Yesu. Lakini Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Isaya. Tuangalie vizuri kwenye kitabu cha Isaya ile sura yake ya 44 na aya yake ya 6, inasema Mwenyezi Mungu mfalme, Mwenyezi Mungu mfalme na mkombozi wa Israeli, naam Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, hakuna Mungu mwingine ila mimi. Bwana asifiwe sana. Tena mkombozi bado ni Yesu. Na mkombozi Mungu amesema mimi ndiye mkombozi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ni mmoja, lakini unakuta kila kitu ambacho Mungu alitaka akifanye, anakifanya ndani ya neno, anakithibitisha ndani ya neno, anakitumia ndani ya neno. Ndio maana ukilipinga neno la Mungu, umempinga Mungu mwenyewe. Umempinga Mungu mwenyewe. Pasipo neno hakuna chochote, na Mungu ni mmoja. Neno, sauti ya Mungu ndiyo Mungu mwenyewe. Lakini hiyo sauti ilipovikwa mwili, ikawekwa kwenye tumbo la mwanadamu, ikazaliwa na mwanadamu. Ndio maana walipokuwa wanamwambia Wayahudi, ile Yohana sura ya 8, wanamwambia Wayahudi habari za Ibrahim, wanawaambia, wakamwambia wao hajapata miaka 50.
Unajifanya wewe ni mkuu kuliko Ibrahim. Akawaambia, baba yenu Ibrahimu hajakuwako, mimi niko. Kwa hiyo mkitaka kuongea habari za Ibrahim, mimi ni mkubwa, mimi ndiye niko, mimi ndiye neno, mimi ndiye sauti ya Mungu. Lakini mkiongea habari za yule kijana wa Galilaya, basi mimi ni mwana wa Yosefu kama mnavyozani, mimi ni mwana wa Maria kama mnavyozani, mimi ndiye yule ninayekuja, yule mwana ajaye, mimi ndio yule nabii ajaye kuwakomboeni ninyi, mimi ndiye. Lakini mkiongea habari za uko mwanzo, nilikuwako kabla ya Ibrahimu. Mimi ni neno la Mungu. Haleluya. Yesu ni neno la Mungu. Yesu ni Mungu kupitia neno. Lakini kuna swali moja nitakuachia. Ikiwa Yesu ni Mungu na Mungu ni mmoja, kwenye Ufunuo sura ile ya 5 inaonyesha kwamba Mungu alikuwa ameketi kwenye kiti ameshika kitabu chenye mihuri 7. Na mwana kondoo akaja akaonekana kana kwamba amechinjwa, akakichukua kile kitabu kwenye mkono wa Mungu ili aivunje ile mihuri 7. Yule mwana kondoo alikuwa kana kwamba amechinjwa, na inaonyesha kwamba mwana kondoo ni Mungu peke yake, ni Yesu peke yake. Ikiwa mwana kondoo ni Yesu na Mungu ni mmoja, inakuwaje mbinguni palionekana mwana kondoo pakaonekana na Yesu Kristo? Afu Yesu palionekana Mungu pakaonekana na Yesu ambaye ni mwana kondoo. Alafu Yesu anaenda kuchukua kitabu kwenye mkono wa kulia wa Mungu. Mbona kana kwamba tunamwona Mungu hata mbinguni panaonekana Mungu alafu panaonekana Yesu? Na si hapo tu, hata mtu mmoja anapigwa mawe kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 7 kama sijakosea, anaitwa Stefano. Anapigwa mawe, akatazama juu, akaona mbingu imefunguka, akaona Mungu ameketi na Yesu amesimama kwenye mkono wa kulia wa Mungu. Na si hapo tu, hata Danieli aliona mbingu imefunguka, akamwona mzee wa siku, akamwona mmoja mfano wa mwanadamu anakuja na mawingu. Sasa inakuwaje wakati mwingine Yesu anaonekana na Mungu anaonekana kando? Ndio maana neno linasema palikuwapo neno, naye neno alikuwa na Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Neno alikuwa hapa, Mungu alikuwa hapa, tena huyu neno alikuwa ni Mungu. Lakini swali, kwa nini inaonekana hivyo? Hilo ni swali ambalo nitakuachia, alafu tutazidi kuendelea siku nyingine kuliangalia hilo swali, na Mungu akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja na tuombe. Tunakushukuru Yesu, asante maana umetusaidia neema, nasi tumepata kulisikia neno lako. Acha Roho wako Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nasi na kushukuru maana utatusaidia mengi kupitia neno hili. Uwe pamoja nasi, bariki mtazamaji, msikilizaji, nina imani utatufundisha mengi kupitia uwezo wa jina lako nikiomba na kuamini. Amen. Bwana Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana iwe pamoja nao. Tunakushukuru sana unavyozidi kuhubiri pamoja nasi, kutuombea. Tunakushukuru na Mungu akubariki. Tuko pamoja kwa wakati wote. Miba na michongoma kwenye safari hii ni mengi sana. Na mwaka huu umekuwa na miba, umeanza na miba na utakuwa na miba mingi, michongoma mingi. Tuzidi kuombeana, maana ni mwaka ambao Wakristo wasipozingatia wengi wataacha imani. Mungu atusaidie sana. Tuzidi kuombeana. Tunashukuru unavyosambaza ujumbe wa Mungu, kuachia watu wengine wapate kuelewa Mungu anataka nini, kwa sababu tutengeneze yale ambayo Mungu ameyaona kwetu kwamba hayako sawa, na anapitia ujumbe wake kwa watu wake kwamba tuyatengeneze. Mungu akubariki, maana upo pamoja nasi kuihubiri Injili. Tutazidi siku nyingine, na Bwana Mungu apewe sifa. Amen.